Hakuna taarifa hiyo kwenye klabu yetu mpaka sasa hivi ninavyozungumza na wewe. Kama taarifa hiyo ikiwepo au ikija kuwepo, nitakuja kuwajuza mashabiki wa Young Africans na umma kwa ujumla kuhusu coach Moalin. Lakini kwa sasa hivi hatuna mazungumzo yoyote na Moalin. Taarifa zipo nyingi sana mitandaoni na nimemsikia pia kiongozi wa KMC akizungumza. Nafikiri yuko na depression labda, lakini si ungwana kwa yeye kujaribu kuishutumu taasisi kama Young Africans kwa vitu ambavyo vinafahamika kwenye football. Yaani kocha kuondoka, mchezaji kuingia, mchezaji kuondoka ni vitu vya kawaida kwenye football. Kama ana hoja na anahisi kuna kitu kimefanyika kibaya, hii shutuma ambayo anaitoa nafikiri ajipe muda kujitathmini, na kama anaona kweli kuna kosa limefanyika, japokuwa Yanga hatujawahi kutoka popote pale kuthibitisha kama tuna mazungumzo na huyo kocha, basi afuate taratibu kabla sisi hatujafuata hizo taratibu.
Lakini inatajwa anakuja mwalimu kuwa mkurugenzi wa ufundi. Kwani hii nafasi Yanga mmewahi kuiwaza hapa katikati kumtafuta mtu, kwa sababu hii nafasi haina mtu kwa muda mrefu ndani ya club?
Sidhani kama natakiwa niendelee muda mrefu na hii discussion. Hatuna mazungumzo yoyote na coach Moalin na hatujazungumza naye.
Okay.
Kwa hiyo sioni kama ni afya mimi kuendelea kumjadili mtu ambaye yupo nje ya taasisi yetu. Kama ikitokea akaja kwenye klabu yetu Juma hayo, naweza kuzungumza na wewe siku nzima, lakini kwa sasa hivi si mtu ambaye yupo kwenye klabu yetu, hatuna mazungumzo naye, hakuna mtendaji yoyote wa klabu yetu kuanzia CEO, wajumbe wa Excom ambao wamenipa taarifa au rais wa klabu.
Ndio. Ndio.
Kwa siwezi kutumia muda mwingi hapa kumzungumza mtu ambaye hayupo kwenye orodha ya watendaji wa klabu ya Young Africans.
Kocha msaidizi amekwenda masomoni bila shaka, eh?
Yes, yuko Tanga na imemalizika jana. Leo anarudi Dar es Salaam kuendelea na majukumu yake inshallah.
Neno lolote kwa wana Young African Ali?
Tunawapenda sana na tunawashukuru sana kwa mapenzi yao ambayo yameonyesha kipindi hiki ambako tulipoteza mechi mbili mfululizo, na wameonyesha ukomavu wao mkubwa. Uongozi umeshafanya tathmini yake ya kutosha, sasa tunakwenda kwenye utekelezaji inshallah.